Eyo, mambo vipi mtu wangu? Kama kawa unachonga naye beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi. Na leo tunapatana hapa ndani ya Beki TV katika YouTube channel hii maridadi kabisa, kisha kwamba una subscribe alafu kisha unabonyeza alama kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupakua stori zangu pindi tu zinapochipuka, mapindi ninapoziupload mtu wangu. Leo mtu wangu nataka tuweze kumzungumzia Alex Alumirah, jamaa ambaye kwamba ana CV nzuri sana katika uongozi wa soka la kinadada, si Kenya peke yake bali East Africa na vile vile pia barani Afrika. Amekuwa pale Vihiga Queens kama kocha mkuu na aliwaongoza kuweza kutoa mataji matatu mfululizo ya ligi licha ya kwamba Vihiga sasa hivi ametoa mataji yao manne, la nne likiwa ni last season. Sasa hivi tunavyozungumza, Alumirah ni technical director ama mkurugenzi wa kiufundi katika timu ile ya Gate Princess ama ukipenda Fountain Gate Princess ambayo ina makao yake pale Dodoma, Tanzania. Na wachezaji wengi wa Kenya by the way amewatafutia nafasi pale, amewasajili pale. Zungumzia Caroline Rufa ambaye kwamba alijiunga na Simba Queens majuzi, alafu pia kuna Peris Osida ambaye alijiunga kutoka Nakuru City Queens, alafu majuzi wameweza kumchukua mrembo ambaye alikuwa anachezea timu moja ambayo inajulikana kama MTG kwa maana ya Moving the Goalpost, na zungumzia Nelly Kache. Sasa Alumirah alikuwa ameteuliwa mnamo Januari tarehe 24 mwaka huu na caretaker committee kuweza kuongoza timu ya Harambee Starlets, manake walikuwa wanafaa kucheza na Uganda Crested Cranes katika mechi ilikuwa ni kiunzi cha mwisho actually, the last hurdle ndio waweze kufuzu kwenye WAFCON kwa maana ya Women Africa Cup of Nation. Ilifanyika by the way kule Morocco na finali ikachezwa Julai tarehe 29 huu mwaka, ambapo Banyana Banyana Afrika Kusini chini ya kocha Desire ikaweza kutangazwa mabingwa baada ya kuwapiga Morocco 2-1 katika fainali. Unakumbuka kilichofanyika, tuhuma za ubadhirifu wa fedha kwa Nick Mwendwa ambaye alikuwa rais wa FKF, hatua ambayo kwamba ilisababisha mama waziri Amina Mohamed wa michezo akaweza kubuni hiyo kamati ya muda mwakipenda caretaker. So caretaker kuwapatia Alumirah kazi ya kuweza kuifunza timu ya Harambee Starlets, japo kwa bahati mbaya hawakwenda Uganda kucheza kwenye hiyo mechi ya qualifier kwa sababu ya FIFA kuweza kususpend Kenya kutokana na huu mwingiliano wa serikali na masuala ya michezo. Alumirah kija kuchukua kazi, alikuwa anafunza timu moja pale Tanzania mjini Arusha ambayo inajulikana kama Tigers, ambao pia inacheza katika ligi kuu soka wa kina dada taifa hilo, na nimemtafuta tukazungumza kidogo, nikamuuliza manake nafahamu ya kwamba kulikuwa na contract ambayo alikuwa ameandikishana na caretaker committee ya kuifunza Harambee Starlets. So nilikuwa nazungumza kuhusiana na contract kama bado ipo, manake sasa hivi ni hali ambayo kwamba ni ya mtanziko kwa sababu ligi imetangaza kwamba itakuwa inaanza hii weekend. The same time Nick Mwendwa alitangaza kupitia uongozi wake kwamba ligi itakuwa inaanza katikati ya mwezi ujao ambao ni Oktoba. So nikamuuliza inakuwaje Alumirah, hivi bado wewe tukuite kocha wa Harambee Starlets licha ya kufahamu ya kwamba uliteuliwa na caretaker committee ama inakuwaje? Hebu tusikilize mazungumzo. Bado ni kocha na kama si kocha anawazia nini? Tusikilize.
Okay, unajua politics in Kenya zimefanya kila mtu hata hajielewi yuko wapi. Wachezaji hawajielewi wako wapi, sisi makocha hatujielewi tuko wapi. So I'm also caught up in the same situation. I don't know where I am. Unaona? Yeah, so sielewi niko wapi and therefore ni kitu ambacho when football inakuwa resolved, when everything returns to normalcy, ndio sasa tutajua ni wapi tuko. But it's something I cannot even comprehend as myself.
Na mkataba ulikuwa wa muda gani?
Mkataba ulikuwa during the period ya committee. Sasa wakati wa committee, that's why nakueleza at times ku understand mahali huko, yani inakuwa ni challenging, so you don't even know if you are in or out.
Safi sana Alumirah. So tukimalizia, labda uko na wito gani ama uko na ujumbe gani ama unaweza kuiambia vipi afisi ya Nick Mwendwa ambayo kwamba ilitangaza kuweza kurejelea majukumu yake ya kuongoza soka nchini Kenya? Unawaambiaje kiufupi? Labda unahisi ya kwamba wanafaa kupatia muda ama kuconsider uendelee kuifunza timu ya Harambee Starlets ama majukumu mengine? Kiufupi ongea nao, unawaambiaje?
Everybody wishes to be a coach of the national team, yeah? So if there's somewhere that we can join hands and make football better and bigger, because nature yangu ni ya kusaidia wachezaji whether I'm the national team coach or not. Mimi na historia tu ya kusaidia wachezaji either from within or without. So there are some positions where you become a bit more influential and people from outside wanakusikiza more and it gives you more avenues za kuendelea kusaidia wachezaji.
Safi. Umemsikiliza pale Alumirah mtu wangu, ameeleza kwa undani zaidi hapo, na pia ameitaka FKF yake Nick Mwendwa, endapo watakuwa wanahisi ya kwamba wanamhitaji labda kwa majukumu ya ukocha ama majukumu mengine ambayo yanahusiana, basi yeye yuko huru kabisa kuweza kuja katika hii timu. Kumbuka si Alumirah peke yake, kuna Engin Firat ambaye ni Mturuki, yule kocha ambaye aliteuliwa ilikuwa ni Septemba tarehe 21, 2021 kuongoza Harambee Stars, timu ya wanaume, na tangu hiki kizaazaa kianze vuta ni kuvute, pia naye hatujui hatima yake kwamba ataendelea ama kocha mwingine atateuliwa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho Barry Otieno ambaye ni CEO wa FKF alikitaja, akasema maamuzi yote ambayo kwamba yalifanywa na caretaker committee na ile kamati nyingine ya transition ambayo iko sasa hivi inamaliza hatamu yake, hawatatambua maamuzi yote, na hapo ndipo uteuzi wa Alumirah pia unakujia, kwa sababu pia nao ulikuwa chini ya caretaker committee. Hebu nikukumbushe kidogo tu jinsi Barry Otieno alisema.
Hakuna kitu tutachukua kwa hizi kamiti, kwa sababu hii kamiti its own existence imelead kwa Kenya kukuwa banned na FIFA. So action yoyote ya hii kamiti ni illegal. Sisi wa Kenya ndio tumeirecognize hapa through gazette notice ya waziri. FKF never handed over to Ringera. Walikuja na wakaanza kufanya vitu venye hao wanajua.
Sawa sawa, hivyo ndivyo ilivyo mtu wangu. Nafikiri utakuwa unajiuliza maswali ukiyajibu mwenyewe baada ya kuweza kusikiliza content leo. Asante sana kwa kuweza kutegea. Tukutane katika content nyingine next time. Make sure kwamba una subscribe katika Beki TV na unabonyeza alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupokea content moto moto pindi zinapochipuka. Kutoka kwangu aise, naendelea kutakia time poa. Bye bye.